Kuna makundi mawili katika wao wananchi. Kuna makundi mawili. Sisi chama chetu ni chama cha tawala, tunaongoza serikali. Lakini pia kuna upande wa pili, kuna watu wanaitwa vyama vya upinzani. Wananchi wanaotaja wewe hapo, wale ni wafuasi wa chama cha upinzani. Sasa wewe huwezi ukategemea kwamba mtu wa upinzani akusifie wewe. Hapana. Kwa hiyo hiyo kukataa kuzungumza ni kawaida sana. Hivi vitu vya kawaida kwenye uchaguzi. Hakuna uchaguzi duniani, achana Tanzania, duniani. Marekani si anafanya juzi hapo Trump na nani yule? Yule mzee.
Biden.
Kulikuwa na nini? Si kulikuwa na watu wamegawanyika pale. Kuna wa Trump, kuna wa Biden. Hizo kwa hiyo hizo grievances, yani hizo tofauti za maoni kuzungumza ni swala la kawaida sana kwenye uchaguzi, kawaida sana. Na mbaya zaidi wengi ukimuuliza sasa hivi, mimi nakwambia ni waandishi habari, fanyeni utafiti kidogo.
Ndio.
Ulizeni watu kama ingekuwa unaenda pale mtandaoni pale. Nenda hata kwenye page ya nani huyu dada wa Marekani nani? Mbona kesi Marekani?
Mange.
Mange Kimambi. Wale ambao wanaandika pale hivi, wafuatilie ambao wanataka tuwafanyie interview. Kawaulize hivi, wewe unataka reforms gani? I'm sure yani wale ambao wana comment pale 90% hawajui hata reforms zenyewe ni zipi. Ni mihemko tu, mtu akishika keyboard pale anaandika, lakini ukimwambia live haelewi. Sasa na hawa watu ni wachache sana. Wachache. Tanzania ni kubwa, tuna watu wangapi sasa hivi jumla?
Tunaelekea milioni 60.
Sasa milioni 60 huko sina kitu, ha? Maana yake ni kwamba wale wanaozungumza pale kwenye hivyo vipindi cha nani, unaweza kukuta watu labda 1000, 2,000, ni watu wachache, yani ni kitu kidogo ambacho tena wengine nako si wengi, sio piga kura pale. Unaporusha tena Mange Kimambi pale, Mange Kimambi na interest zake, nyie mkimsupport pale, comment pale, mwenzako anaingiza vihela vyake, ndio anaishi. Sasa hivi anasema nimeacha umbea, siku kitu gani nafanya siasa. Kuna watu wa upinzani kule wanamtumia, ndio hawa hawa hata hawa ambao walikuwa CCM wameanza kuleta nani vurugu vurugu hao, au wanamtumia Mange, wanamtumia na watu tunajua na wanajulikana, wanamtumia fedha kumchafua mama. Yaani watu wa mtandaoni sio wa kuamini. Ndio maana kina Mange wanaweza kuwa wanaongea tuna watu wa Tanzania wataki. Tanzania ni wachache sana wale ambao na comment pale ni wachache. Yaani hata 0.00 yani hawafiki. Wachache sana. Alafu wengi walioko pale wanao comment sio really, sio watu ambao wanajua. Ndio maana wanasema kwamba kawahoji kama unajua maana reforms. Reforms zenyewe zipi, hawajui chochote. Sasa na wale wako wanaandika, ndio nimesema, nimetoa mfano hata mimi mwenyewe ni mtu ambaye namtetea Mheshimiwa Rais 24 hours, chama changu cha Mapinduzi. Na tukana sana huko mitandaoni. Lakini huwezi amini, yaani nimekutana na watu nchi hii wengi sana tofauti tofauti, kila mkoa huko nakutana na watu. Napita mtu anakuambia bwana Sufiani mimi bwana, mimi fulani bwana. Nimekutana Twitter.
Kwa hiyo wote wale wanaokusema Twitter wapi?
Wananisema sasa mtu anakuambia bwana mimi nataka kusema lakini bwana Habibu bwana, wewe ni uhuru wako tu kujieleza, kuwa na amani. Sasa bwana ananiambia si jamaa kumbe uko peace namna hii. Kama anaanza kusema mwenyewe bwana usinichukulie tu serious. Lakini mwenyewe nilikuwa naandika, mimi naandika tu. Juzi nimetoka Singida, nimefika hapo Kongwa pale kwa hayati nani Dugai.
Ndio.
Nimefika pale ile na kwenye bamzi pale. Haja jamaa ananiita. Sasa nikafungua kioo kidogo, sasa niko na gari yangu, naendesha mwenyewe. Naangalia hivi, nikasikia mtu kaniambia Sufiani. Sasa nani tena hapa? Nikasimama. Kaja kijana mmoja hivi. Kaniambia bwana, samahani mimi nakufahamu. Naomba lift naelekea Dar. Nikamwambia karibu. Nikampa tu lift. Kijana sana ananiambia bwana usimuke mimi nakutukanaga sana. Kumbe ni mtu poa sana yani. Anaanza kuniomba radhi bwana nisamee tu bure. Nikamwambia mimi wala sizingatii. Mbona najua watu wengine hawajui watu hawajui nini. Mwingine hamjui Mama Samia, hajui jinsi alivyokuwa na moyo mzuri. Anatukana tu limradi tu. Lakini ukija kwenye maisha ya kawaida, yani mtu hatazingatii. Kwa Mange Kimambi kama anasubiri watu waje waandamane, anajidanganya tu bure. Ni uongo. Hakuna mtu atatoka barabarani, hakuna. Na watu watapiga kura nyingi za kutosha siku hiyo. Wanajua mama akafanya mambo makubwa ambayo sio ya kawaida. Anastahili. Tanzania wenzangu, mama amefanya vitu vya kutosha, mageuzi makubwa ya kila sekta kwa muda mdogo.
Tuache kupotoshwa na watu wenye maslahi binafsi. Hawa akina Polepole, akina Mange Kimambi, akina Malala Sarungi, hawa watu ni watu ambao wana maslahi binafsi, sio wazalendo. Wanachotaka wao waingie na vigenge vyao, waje watuharibie nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukawa makini wa Tanzania, tusiendeshe tu ili mradi, tuzingatie maendeleo makubwa ambayo yamefanywa, na mimi I'm sure awamu hii ambayo mama Tanzania atamaliza 30 atafanya mambo makubwa ambayo si ya kawaida, ataweka historia ambayo haijawahi kutokea.
Basi Sufiani, mimi nakushukuru.
Asante sana, shukrani sana.
Nashukuru sana.